Kujuzana taarifa zinazojiri kwa sasa. Twalib Abdalla Mbarak anatarajiwa kuapishwa katika mahakama ya juu baada ya kuidhinishwa na bunge kwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Hebu tufuatilie kinachoendelea kwa sasa katika hafla hiyo. Na mtazamaji, ni picha hizo ambazo tunaendelea kuzisanifu na kuzisafisha uzipate moja kwa moja kutoka mahakama hiyo ya juu ambapo utakuwa unapata taarifa hiyo ya kuapishwa kwake Twalib Abdalla Mbarak ambaye anatarajiwa kuapishwa kama afisa mkuu mtendaji wa tume hii ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Kumbuka Twalib alifanyiwa mahojiano mwishoni mwa mwaka jana na jina lake likapitishwa na likasalia kupelekwa bungeni kuweza kupigwa msasa tena baadaye kutiwa saini. Kabla ya kujitosa katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi hii, Twalib huyu alikuwa ni jasusi kabla ya kuweza kupumzika. Alikuwa ni jasusi, afisa wa ujasusi wa kuweza kufanya utafiti wa hapa na pale. Na kwa sasa kama wanavyotazama katika picha zako pale, ni hali ya maandalizi tu ambayo inafanyika. Ukimwona mwenyekiti pale wa EACC ambaye ni Eliud Wabukala akiweza kuongoza waliofika mahali pale. Namuona Noordin Haji ambaye ni mwendesha mashtaka ya umma akiwa vile vile mahali pale kuweza kushuhudia kitakachokuwa kinajiri katika kuweza kumwapisha Bwana Twalib Abdalla Mbarak kuchukua rasmi nafasi hii ya kuwa afisa mkuu mtendaji. Kumbuka anachukua nafasi hii ambayo ilikuwa ikishikiliwa kwa muda wa miaka 6 na aliyeondoka akiwa alikuwa anashikiliwa pale na yule msimamizi ambaye ni naibu Mabea Michael, na sasa hivi atakuwa anachukua nafasi hii aweze kuongoza kwa kipindi chingine vile vile cha miaka 6 kuweza kuona iwapo kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikivurunda vurunda na kulegea legea katika tume hii ambayo imekuwa ikitiliwa shaka na Wakenya wengi, namna gani safari hii itakuwa inachukua mkondo upi chini ya uongozi mpya huyu afisa mkuu mtendaji ambaye atakuwa ni Twalib Abdalla Mbarak kuchukua nafasi hiyo muda wote kutoka sasa. Kumbuka kumekuwa na vuta nkuvute, mtazamaji, kati ya wale viongozi waliopita wazama, afisa mkuu mtendaji na vile vile mwenyekiti na wale makamishna katika tume hii, wote wakisemekana kusoma kutoka kurasa tofauti, lakini kwa sasa inaonekana huenda kukacha na kukacha tofauti kidogo baada ya jukwaa hili ambalo limeandaliwa pale kwa ajili ya afisa mkuu mtendaji mpya ambaye atakuwa anaingia kuchukua hatamu hii ya uongozi, kuchukua nafasi hii kwa kipindi chingine cha miaka 6 kama afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Naam, mtazamaji, bila shaka ni nafasi ambayo kwa wengi ambao wamekuwa wakitarajia na kuiangalia kwa muda mrefu sana, ikiwa imeshikiliwa gurudumu hili likiongozwa na Halakhe Waqo. Mengi sana amekuwa akifanyika, na kama unavyotazama hizi ni sura ambazo katika uchunguzi na chimba chimba ya visa mbalimbali vya ufisadi nchini Kenya umekuwa ukiwaona, kama nilivyokutajia pale Noordin Haji ambaye ndiye mwendesha mkuu wa mashtaka ya umma, vile vile namuona pembezoni pale amekaa George Kinoti ambaye ndiye mwendesha kitengo cha ujasusi na upelelezi nchini DCI. Atakuwa vile vile ni mwenye kushuhudia pamoja na ambaye ndo mwenye hafla hii ambayo atakuwa anatarajiwa kuweza kuchukua hatamu hizi vile vile akiwa amekaa katika mstari ule wa mbele pale Twalib Abdalla. Mtazamaji.